Dakika 90 zimemalizika hapa KMC Complex na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kuondoka na alama tatu hapa na ushindi wa magoli 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Tupongeze sana wachezaji wetu, tupongeze sana benchi la ufundi na kwa kipekee ni wapongeze sana mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ambao leo kwa mara ya kwanza mbungi imepigwa saa 1 usiku na wameitikia kwa wingi. Leo wanangu wa mzunguko ni kama VIP vilikuwa. Tumepoa kibaridi, tuna enjoy makali ya depo. Baada ya mechi hii timu itaondoka kuelekea Zanzibar, maandalizi ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Ahli, na timu itaondoka kesho saa 3 kamili asubuhi kwa njia ya boti, na tukifika tu tutapumzika, alafu tutaanza programu nzima za mpango kazi wa kuielekea hiyo mechi. Ni mechi muhimu sana, naamini kila mwana Yanga kwenye kichwa chake ipo, lakini umuhimu wa hiyo mechi unatakiwa uende sambamba na maandalizi ambayo utayafanya. Tiketi zinaanza kuuzwa kesho. Wewe shabiki mwanachama ambaye unaumiza akili yako sasa hivi, timu yako inashindaje mechi Jumamosi pale New Amaan Complex? Kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha umepata tiketi yako mapema. Lazima wakiingia Ahly pale New Amaan Complex Jumamosi wakute uwanja ule umejaa kwelikweli na wanayanga tuna vibe. Yaani vuta kumbukumbu mechi ya TP Englebert Mazembe, vuta kumbukumbu mechi ya CR Belouizdad, vuta kumbukumbu mechi yote kubwa ambayo ulienda kuisupport timu yako na wachezaji wakakulipa kwenye hiyo hamasa. Basi inshallah weka jitihada hiyo pia siku ya Jumamosi. Kama una familia usiache nyumbani. Zanzibar ni hapo tu, ukitoka bara chukua tiketi yako ya boti, chukua tiketi yako ya ndege, wote twendeni New Amaan Complex tukaishangilie timu yetu, tuipe nguvu, tupate.